Yamekuwa ni mengi tu yaliyotokea katika eneo la Baringo. Ziara hiyo ya naibu wa rais imetokea siku chache baada ya machafuko kuzuka, watu kadhaa kuuawa. Utakumbuka kwamba kuna wanasiasa wawili waliokuwa wakiwania viti tofauti, mmoja akiwania kiti cha ubunge cha Tiaty na mwingine akiwania kiti cha uwakilishi bunge ama county ama wodi katika sehemu hiyo kuweza kupigwa risasi na kuuawa, na ndio ilikuwa chanzo cha mapigano hayo, japo kabla ya hapo kulikuwa tayari kumeanza kutokea tetesi za hapa na pale. Kwa hivyo leo studioni tuna wageni wetu kutusaidia kuendeleza mjadala huu, kuweza kutufahamisha zaidi mbivu na mbichi na hususan njia za kupata suluhu na vile vile mshikamano baina ya jamii hizi mbili. Nitaanza na kushoto kwangu, karibu sana kwangu ni Bwana Hezron Masitsa ambaye ni mshirikishi wa kitaifa kuhusu amani katika shirika la World Vision hapa nchini Kenya. Karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Na kushoto kwake ni Bwana Madi Mohamed ambaye ni mkuu wa usimamizi wa masuala ya majanga kitaifa katika shirika la Msalaba Mwekundu. Karibu sana katika studio zetu. Bila shaka mumeweza kutazama taarifa hiyo, lakini kabla ya hapo tumeweza kushuhudia picha tu kutoka maeneo ya Baringo, wananchi wakifurushwa makwao, watoto, kina mama wakihangaika. Hivi sasa wengi wanalala nje. Kwa sasa shirika la Msalaba Mwekundu pamoja na wafanyikazi wake ni mwathiriwa pia wa mapigano haya. Nasema mwathiriwa kwa kuwa kwa hivi sasa hamwezi tena kutoa huduma kutokana na mashambulio yaliyotokea katika msafara wa World Vision, wa shirika la Msalaba Mwekundu wakati wakitoa misaada. Tueleze matukio yalitokea vipi hata mkajikuta katika hali hii ambayo kwa sasa hamwezi tena kutoa huduma katika sehemu iliyoathirika ya Baringo?
Asante sana Nimrod. Kwa uhakika sisi kutoka Baringo si suluhu ya kudumu, ni mipangilio ya kuangalia ni jambo gani limetokea, sababu nini na chanzo ya hayo matokezi ilikuwa nini, na vile tunaweza tukayarekebisha. Na mpaka sasa tuwahudumia bado na sehemu zingine za Baringo. Ukiangalia sehemu za Turkana tuna wafanyikazi wetu ambao wanahudumia upande wa kupeana chakula, mambo wa cash transfer, na pia na masala ya kutoa huduma ya afya bora. Lakini na Baringo imekuwa kidogo changamoto. Tumejipata katika tatizo hili na kwa sababu ya majamii wanaozozana na barabara ya kupitia kwenda kwa majamii mbili, kabla hujawafikia lazima upitie Marigat, upitie na Loruk ndio uingie na sehemu za Turkana. Kulikuwa na hasama ya kwamba wanaona kwamba chakula ama msaada unaenda kule bila upande mwingine, bila kujua ni upande huu mwingine twafanya nini la zaidi.
Kwa jamii nyingine.
Na kusema ukweli, na upande huu wa na Marigat na Mchongoi na kule kote tulianzisha huduma ya kupeana afya walipofurushwa hizo majamii. Tulikuwa tunapeana cash transfer, manake pesa taslimu, ili mtu apate kujinunulia kile ambacho anachotaka na kuangalia maisha yake. Upande wa Turkana kulikuwa tatizo ni kwamba lazima tuangalie masoko yanafanya kazi, yamo, chakula inapatikana, hayapatikani. Tukishafanya hizo assessment, ndio ikabidi ile assessment ikaonekana kwamba kuna umuhimu wa kupeleka chakula. So ndio tulikuwa tunapeleka chakula, vijana wakavamia na lori letu moja na kupakua kiasi ya tani 8.5 ya chakula.
Kwa hivyo walipora chakula.
Chakula walikipora, lakini ilikuwa ni lori moja, lakini zile zingine walipewa hifadhi wakapita, si hifadhi ya polisi, lakini wenyeji wenyewe zikarudi na Marigat. Hatukukata hiyo huduma, tukazungusha sehemu za Eldoret na kupeleka ile chakula. Hivi ninavyozungumza na wewe jana na leo na kesho, kuna huduma ya chakula inapelekwa na sehemu za Turkana. Kwa hivyo sisi kutoka kwetu ilikuwa ni kuangalia, kwa kizungu wanasema to take stock, kitu gani kimetendeka, sababu iliyotendeka na vile tunaweza tukaendeleza na hii msaada bila kukatiza.
Na pia pengine kujali maslahi ya wahudumu wenu ambao maisha yao pia ni muhimu.
Lazima tunaangalia maslahi ya wahudumu, maslahi ya uchukuzi na vile chakula ambayo pia imepeanwa na wafadhili. Lazima pia tuangalie maslahi ya hizo vitu zote.
Bila shaka, kabla sijakuja kwake Bwana Masitsa, pengine kwa kifupi tueleze hali halisi kwa hivi sasa kuhusiana na vifo, maana tumepata ripoti kwamba huenda ni watu 6. Hawa ni kando na wale viongozi waliopigwa risasi kutangulia machafuko haya. Uweze kutueleza idadi kamili ya walioathirika, pengine waliojeruhiwa na ikiwa wamepata msaada kufikia sasa, na vile vile wakimbizi ambao kwa sasa hivi tumeweza kuzungumza na mwanahabari wetu Loso Wangoi ambaye amekuwa akifuatilia matukio katika sehemu ya Baringo muda mrefu, pamoja na mpiga picha wetu mwingine anayefahamika kama Ken Ruto, kwamba huenda idadi ikawa ni watu 800 ambao wameathirika moja kwa moja na kulazimika kuhamia vijiji kama vile Bartabwa, Nyibei na Kabartonjo.
Na tulipoondoka mimi nilikuwa kati ya hii kugawa msaada pamoja na gavana wetu wa Kenya Red Cross na washiriki wengine. Tulipoondoka tulihesabu idadi ilikuwa ni na nyumba 812, lakini kufikia leo hatujui imeongezeka, na sina shaka pengine inaweza kuwa imeongezeka. Jambo tulikuwa hizo sehemu ambazo umezitaja Mchongoi, Bartabwa, kote tulifanya distribution ya kupeana non-food items, manake vyombo vya nyumba na maturubali na vitu kadhalika kama hivyo, tulipeana hizo, na tulikuwa tunapangilia kupeana cash transfer vile vile itakavyoendelea. So hii temporary movement tulikuwa tumepeleka na medical outreaches kwa kizungu, wahudumu ambao madaktari na pia manurses na ambulance tatu kwenda kushughulikia na hizi sehemu ambazo watu wamefurushwa wapewe madawa na huduma ya hospitali iendelee. Na
Bila shaka Bwana Hezron, nyinyi pia mnaendesha miradi chungu nzima, si kaunti ya Baringo peke yake bali maeneo mengi tu ambapo mnaendesha miradi, iwe ni miradi ya maji, upanzi, vyakula, kilimo na kadhalika. Sehemu ya Baringo si tofauti. Nafikiri mmeendesha miradi chungu nzima na miradi mingi inahusisha jamii mbili ambazo kwa hivi sasa zinazozana, hususan jamii ya Tugen na vile vile Pokot. Je, kwa hivi sasa mzozo huu ambao unaendelea, tueleze ikiwa miradi yenu imetatizika, na ikiwa imetatizika ni kitu gani ama hatua gani kwa hivi sasa mnaweza kufikiria kuweza kuiendeleza ili angalau kuwe na suluhu ya kudumu katika siku zijazo?
Asante sana Bwana Nimrod, na nashukuru kwa nafasi na kusema kwamba tunafanya kazi pamoja na washirika wengine kama Red Cross na serikali ya kitaifa na serikali za county kuona kwamba sisi wote tunajumuishwa katika, wanajumuishwa katika kuleta maendeleo katika sehemu hizi. Na World Vision sisi tunalenga sa maslahi ya watoto, kwamba hata ile mradi ambayo tunafanya ni ya kielimu, miradi ya maji, ya kiafya, tunazingatia maslahi ya watoto. Na ni huzuni kupata ripoti kwamba watoto wameathirika sana. So kuna shule tumepata ripoti karibu shule 27 zimefungwa, watoto waendi shule. Kwa idadi ya watu ambao labda si tuna ofisi zetu vile umesema, kuna ofisi sehemu za Marigat, kuna ofisi Bartabwa, kuna ofisi sehemu za Lokis, na hizi ni sehemu ambazo zinajumuisha makabila mbalimbali. Tunafanya kazi na Tugen, tunafanya kazi na Pokot na Chamus, wote tunawajali kama wananchi wa Kenya. Kwa hivyo hatuna ubaguzi, na hata katika miradi yetu vile umesema, tunahakikisha kwamba kila jamii imeweza kuweza kufaidika na miradi yetu. Na vile umesema, na hata vile ripoti ya mwenzangu amesema kutoka Red Cross, tulipo tangu hii janga ilianza katika sehemu za Baringo, ilikuwa vigumu sisi kuendelea na kazi kama kawaida. Hivi sasa tunapoongea ni kwamba staff wetu karibu 35 hawezi fanya kazi, hawezi kutembea, na ni kwa sababu za ambazo mwenzangu kutoka Red Cross amesema kwamba ni kwa sababu ya usalama. Ni kwamba hata hivi tunajaribu kuchangia kuona kwamba tunazingatia maslahi ya watu na watoto ambao tunawashughulikia, lakini kama maisha yao iko hatarini, inakuwa vigumu kuweza kusema kwamba mtembee, mpeleke vyakula hapa. Mradi ya kawaida kama mradi wa maji kule sehemu za Bartabwa pia imeathirika, ni kwamba haiwezi kuendelea na ni jambo la huzuni.
Kama shirika tumekuwa na mazungumzo ndani ya ofisi, tumekuwa na mazungumzo na washirika wengine, washikadau wengine kuweza kutafuta suluhisho. Na World Vision huwa tunatumia mtazamo ambao inajulikana kwamba do no harm, na ni kwamba katika hali kama hii unajaribu kuzingatia kuona kwamba unapofanya kazi yote maendeleo isije kapatikana ni kwamba inajaribu kuleta madhara zaidi. Sasa kila mara tunarudi tunajiuliza, je, kama tutasema twende tufanya kikao sahihi sehemu za Baringo, mtazamo itakuwa namna gani? Kwa sababu unaona kwamba kuna uhasama kati hizi jamii mbili. Ukisema ukae na jamii moja, labda wengine watasema kwamba unasaidia upande mmoja na utaonekana kwamba umelalia upande mmoja. So tunajaribu kuongea na jamii na washirikishi wengine, kushirikisha wengine katika mazungumzo, wale ambao wako kule sehemu za nyanjani, ili kuweza kupata habari kamili. Sije kwamba tunakaa Nairobi tunapanga kwamba tutapeleka msaada ama tutaenda kufanya hivi, tukijikuta kwamba labda inazidi kuongezea kwa shida ambayo tunashuhudia sehemu za Baringo.
Naam. Na bila shaka nafahamu kwamba mashirika yenu hukaa katika vikao vya usalama katika kaunti ambavyo vimeshirikishwa na gavana. Anakuwa na ujumbe ambao unashirikisha mashirika kama yenu kuweza kuzungumzia masuala ya usalama. Sijui kama katika mashirika yenu ama katika vikao hivi kutoka nyanjani mliwahi kupokea habari kwamba uhasama kama huu umeanza kutokota, na wakati huo ni hatua kama gani zilikuwa zimechukuliwa ama zimepangwa kuchukuliwa?
Nitasema kwamba ni kweli vile umesema, kuna manager county cluster coordinator yule ambaye anashirikishi miradi ya Baritaba Marigat, karibu miradi 5 katika sehemu za Baringo, na yeye huketi kwenye hivi vikao vya county security group, na mara kwa mara wanaweza kupata information, wanaweza kupata habari. Na vile vile tunatumia pia njia zetu kufanya vikao na mashirika yale ambayo tunaita grassroots, wale ambao wako pale nyanjani kabisa, labda wana nafasi ya kukaa kwenye vikao vikubwa kama hivyo, na tunafanya tunaita monitoring, context monitoring, kwamba kuweza kujua watu wanasema nini, watu wako na hisia gani, ili tuweze kutuelezea na kutuelekeza jinsi ambavyo tunafanya kazi yetu. Mambo ya Baringo nafikiri sio kwamba imeanza wiki moja wiki mbili zimepita. Kumekuwa na vidokezo hapa na pale, hii mambo ya kawaida wanasema ni mambo kuhusu resources, rasilimali za huko, sasa zinafanya kunakuwa na chuki, kunakuwa na mambo ya cattle zile ambayo imekuwa kwa muda mrefu sehemu za Baringo. Watu kuibiana mifugo, nafikiri ni jambo ambalo limejulikana kwa muda. Na kwa upande wetu tumekuwa tukijaribu kufanya kazi na vikundi kama vya kidini, faith-based organizations, kwa sababu umuhimu wao kule nyanjani. Tunafanya kazi na makundi ya peace committees, ni kujaribu kupata nafasi yao kuweza kuchambua na kuweza kutambua kwamba labda hivi ni vyanzo vya mizozo. So kwa muda tumekuwa tukifanya nao vikao, lakini labda ile tatizo iloko ni kwamba kama hujafikia mzizi wa matatizo, hata unaposema kwamba cattle rustling ni kwamba sio ile ambayo ilikuwa siku zile kwamba ilikuwa ni kama ya
Walileta wa matatizo, utamaduni na kadhalika.
utamaduni, lakini ni kwamba unakuta kwamba labda zile isiyo na pato ni kwamba imekuwa commercialized. Ukiongea na watu watakwambia kwamba kuna mifugo inatolewa pale, na wanasema kwamba tunajua njia zinapitia, zinapelekwa kwenye businesses labda Nairobi ama nje ya Kenya. Lakini sasa kwa sababu hatuna uhakikisho, labda ni kazi ambayo inatakana uchunguzi ufanye na mashirika ya serikali. Sisi ni kujaribu kwamba tuna jukumu ya kujaribu kuleta amani, kuleta uhusiano wa jamii zote pamoja.
Naam, bila shaka nitakukatiza hapo kidogo tu, alafu pia nitakupa nafasi Bwana Mohamed kuchangia, lakini kwa hivi sasa nataka kucheza tu kanda yenye matamshi na semi za baadhi ya wakazi ambao wameathirika moja kwa moja na machafuko haya, wengi wao nikiwa ni kina mama na watoto ambao wamelazimika kukimbia sehemu zao, halafu tuweze kuendelea na mjadala wetu.
Ikiendelea hivi, Kokwa imejaa tayari. Ujaribu kuangalia Kokwa, watu wamejaa. Pande ile ya island wale refugees wako. Sa hata hapa itakuja mpaka watu wajae wakose namna.
Sisi tunashangaa tumefanya nini, tunastukia tu tukasikia redio akiongea Kusema wamepatia serikali siku 2 tu, alafu tutafanya jambo. Sijui ni jambo gani watafanya.
Wako kwa mlima, shida ndio hiyo. So tungeasisia pia serikali watumane helikopta moja ije akuja afukuze kwa ile malagalaga wanaingia. Otherwise maisha ya hapa si mzuri.
Unakuta tunazunguka upande huu, wakiona security wameelekea upande hao wanapita upande ule. Sasa imekuwa ni mchezo wa paka na panya kati ya askari, raia pamoja na hawa bandits.
Nchi hii ya Baringo imekaa kama yuko Iraq au Beirut. Lawlessness, no law and order, ambayo criminals wame take charge.
If you take a decision to decide on who is the cause of the problem, then certainly you are going to make people despondent, people will run away, and the movement of people from the other side of Loruk or Yatia.
Serikali kuu national ambaye ni Uhuru pamoja na naibu wake waweze kutoa amri silaha ziweze kutawaliwa katika mkono ya.
Ndio kilio cha baadhi ya wakazi wa Baringo ambao wamelazimika kutoroka makwao kufuatia machafuko kati ya jamii mbili hususan Tugen na vile vile Pokot. Bwana Mohamed, nafikiri ukitazama taswira ile bila shaka ni jambo la kushangaza na pia vile vile la kutia hofu kwamba machafuko yanazidi kuendelea. Polisi wametumwa katika sehemu ile, lakini wengi bado wanazidi kuhama makwao. Tueleze kwa hivi sasa wale ambao wametoroka makwao ni matatizo gani ambayo yanawakumba moja kwa moja kwa hivi sasa?
Matatizo ambayo inawakumba hawa waathiriwa, la kwanza kubwa ni masala ya njaa, ukosefu wa chakula. Ya pili na masala ya huduma ya afya. Hizo mbili ndio muhimu zaidi, maanake kama mambo ya shelter na tulivyoona ama nilivyo hisi kuna ukarimu katika baina hizo community. Yule alofurushwa anapewa makazi katika ni jamii yao na kupata more support from there. Lakini nilikuwa nataka nichangie ile mada ambayo mlikuwa umeangazia hapa mbeleni kuhusu upande wa kuleta usalama na nini. Kama shirika sisi hatufanyi emergency peke yake, tuko na masala development na masala pia na peace and reconciliation and negotiation. Hivi tulivyokuwa kwenye ground tayari tulikuwa tunazungumza na community mbili ya Wapokot na Marakwet ambao walizozana hapo awali na tukajaribu kuwalete pamoja. Navyoongea na wewe katibu mkuu kesho yuelekea Baringo kwenda kuzungumza na the leadership ya hao majamii na pia kuangazia haya masala ya vita baina ya hizi community na vile inaweza kusuluhishwa. Peace negotiations tumefanya sehemu za Tana River kama wakumbuka, na sehemu za Marsabit Moyale, na huko huko Turkana na Pokot. Vile vile tumejihusisha sana upande wa kuleta amani. Maanake bila amani hakuna jambo lingine la maendeleo wala la msaada unaweza ukalifanya. Lakini haya yaliyojiri ambayo yametokea hivi majuzi ni ya kusikitisha na kushangaza, manake wakati wa post election 2007 2008 kulikuwa mashirika zingine zote zilikuwa na matatizo kuwafikia waathiriwa na upande huu kuanzia Nairobi kwenda mpaka Kisumu. Sisi kama Red Cross tulipata fursa na nafasi ya kuwahudumia watu bila pingamizi yoyote. Hii imekuja kama mshangao na si kitu ambayo tulikuwa tunatarajia itokee, lakini maadama ishatokea lazima tuangalie sasa ni vipi tunaweza tukaya na rekebisha na kuangalia kutafuta suluhu yasitokee zaidi. Na mazungumzo yashaanza tayari, na ninavyokuambia katibu mkuu yaelekea kule na baadhi ya staff wengine watakwenda. Sisi tulikuwa we are taking stocks na nilivyosema, na huduma kuanzia kesho, kesho kutwa Mada zitarejea.
Zitarejea.
Yeah.
Bila shaka. Mtazamaji, nataka nikukaribishe studioni Bwana Samson Kibii ambaye ni wakili hapa jijini Nairobi na vile vile ni mkazi na anafahamu sana sehemu ya Baringo. Nafikiri vile vile tutataka tupate mtazamo wake kuhusu hali halisi inavyoendelea. Mapema leo tulipata habari, nafikiri kuanzia jana usiku, kwamba mbunge wa Tiaty Bwana Asman Kamama alitatizika sana kuingia sehemu yake, kukawa na mzozo. Kwa hivyo tutataka tujue mchango wa viongozi katika uhasama huu ambao unaendelea kwa hivi sasa. Kwanza kabisa, uhusiano baina ya jamii hizi zinazozana, pengine utupe kwa kifupi tu historia yake na ni vipi sasa kumeweza kutokea mzozo wa kiwango kama hiki.
Asante sana. Kwanza kabisa nashukuru kwa fursa hii ya kuweza kufika hapa kuweza kuchangia
Naam.
kuleta suluhu kwa hizi mzozo ambayo imetufikia kwa mshangao vile ndugu amesema. Lakini wacha nijitambulishe. Mimi kwa majina ni Samson Kibii.
Karibu.
Mimi ni one of the professionals ya Baringo County ambayo nimeweza kutembea throughout the county, wakati mwingine nikitarajia kuwa kiongozi wa cheo cha county governor wakati fulani, lakini kwa sasa nimekuja ili nilete mchango wangu kuweza kuchangia ni kwa nini ili janga limetufikia.
Naam.
Kwanza kabisa mimi nafikiria ili tatizo ni la cultural heritage ambayo tunahitaji ku deal with. Kwa sababu mahali mimi nimesaliwa mahali inaitwa Tenges, tunapakana na jamii ya Elgeyo Marakwet ambayo tuko na historia mrefu ya kuishi kwa amani, lakini haikuwa hivyo hapo kitambo, kwa sababu kulikuwa na mzozo aina hii.
Naam.
Na tulipokuwa watoto hatujawahi shuhudia jambo limetokea, lakini tumeambiwa na
Wazazi, mababu zenu,
wazazi wetu ya kwamba suluhu ilikuja wakati wazee wa jamii ya Wakeyo na wazee wa jamii ya Tugen walipoiona ni mzuri tufanye a peace agreement. Kuna mahali katikati ya border across the Mogorwa River ambao iko jiwe fulani ambayo inatambulika sana,
bila shaka. Yeah.
ambayo ni ishara ya kwamba watu wa Tugen na watu wa Keiyo hawasosani. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliafikiana. Sababu gani watu wasisosane?
Na misingi hiyo ya amani bado mpaka leo inazingatiwa.
Inazingatiwa mpaka sasa hivi, hakuna jambo la kushikilisha aina hii ambayo imewahi kutokea kwa miaka ya zaidi ya miongo 5 hivi.
Naam.
Mimi ni miaka yangu ni karibu 48 sasa, na sijawahi sikia jambo kama hilo.
Naam. Kama iliwezekana na jamii ya Marakwet, kati ya Marakwet na Tugen, inakuwaje inachukua muda mrefu kati ya jamii ya Tugen na vile vile Pokot
So yes sir. Yes. Ndio sababu nataka kuchangia hivi ya kwamba nafikiria hatujafikia kiwango kile cha wazee wa hizo majamii yote mbili kukuja pamoja kuzungumza. Kwa wale wa Kenya ambao pengine wako na historia ya pastoralism, wanajua ya kwamba the main occupation ilikuwa ni kuchunga ng'ombe, mbuzi na kondoo na kutafuta malisho na maji.
na kutafuta malisho?
Inajulikana ya kwamba wakati wa ukame na njaa na aina hii watu hutembea kutafuta nyasi, lakini mimi sifikiri hii ndio chanzo ya hiyo shida. Inaweza kuwa ni mojawapo tu, lakini imefika ya kiwango ya kwamba hiyo cultural heritage ambayo tulikuwa tunaizingatia kitambo, vile mseneta wetu alipotaja hapo hivi, it has been overtaken by criminals. I do not want to sound sensational, lakini ng'ombe inapotea, haipatikani, na kila mtu anajua ya kwamba hawa ng'ombe wanaenda mahali, soko iko mahali. Na mi nafikiria kwa mjango ya watu ambao nimewazungumza nao, hiyo soko liko hapa Nairobi.
So inawezekana kwamba ng'ombe ikipotea inaenda ina njia fulani, alafu inafikia soko fulani hapa ama mambo mahali pengine.
Na wanakwenda wanauza. Kwa hiyo imekuwa ni kama biashara.
Imekuwa ni biashara.
Pengine nikuulize swali hili.
Yes.
Maana umetaja kwamba kuna wakati ambao pengine umependa kuwania kiti cha ugavana na vile vile kuwa mwanasiasa. Inatia hofu basi ikiwa wewe ni mkazi wa Baringo, wawaniaji wawili wa kisiasa wanauawa. Ikiwa viongozi kama hawa wanaweza kuuawa kinyama, je, mwananchi wa kawaida atajihisi vipi? Atakuwa na amani katika kaunti hii ya Baringo?
Ni kweli kabisa. Kama wewe unaenda alafu unafikiria uko salama, alafu kisha unapigwa risasi, inakuwa ni jambo la kusikitisha kwamba mtu ya kawaida basi atarajii kuwa na salama na usalama ile imeahidiwa na serikali kuu. Nafikiria imefika kiwango cha kutenga sehemu ya military ikae huko Baringo mahali inaweza kufikiwa kwa emergency ikitakikana. Hili ya kwamba watu ambao wameweka sheria mikononi mwao ili wafanye biashara ambayo ni illegal, which I could actually say is robbery with violence, ambayo the penal code is very clear what the judgment for such people should be. Unfortunately, it has been difficult to catch them. So mi nasema hivi ya kwamba serikali kuu ikizingatiana na serikali ya county, sio ya Baringo peke yake, ni
Bwana Samson, nataka nikuzuie kidogo. Kuna mmoja tu anaitwa Lang'ata amepiga simu muda mrefu, nataka tumsikize tu, halafu hata kama tutakuwa na muda kumjibu tutamjibu baadaye tutakaporejea katika kipindi chetu. Bwana Lang'ata, kama unatupokea, tueleze swali lako ama maoni yako kwa wageni wetu hii leo.
Hello, Bwana Nimrod, napiga kutoka Bomet.
Naam, karibu sana katika NTV Sasa. Naam, asante sana, karibu.
Ni huzuni sana kuwaona akina mama wakiteseka, watoto wachanga, kuna watu walemavu, ilhali vita kama hivi vinachangiwa na mambo ya kisiasa.
Naam. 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 Naam.
Je, ni hatua ipi serikali ya Kenya kweli inafaa kuchukua? Maanake ukiwaona viongozi kama hao, leo asubuhi tulimwona yule speaker
Naam.
Kamket, na Kamket ni mmojawapo wa wale ambao wametajwa kuwa anahusika na mambo kama hayo.
Naam.
Kuna kiongozi mkubwa Asman Kamama ametajwa. Je, serikali inaogopa kuchukua hatua dhidi ya viongozi? Maanake si vyema kama kiongozi ukalie damu ya watu. Umeteuliwa kuwa kiongozi, vita kama hivi vinazuka kila mara tukielekea uchaguzi. Je, hata kama ni kiongozi, naona viongozi hapo,
Naam. Asante sana Bwana Lang'at.
unahisi vizuri kweli kukalia damu ya watu?
Naam, bila shaka Bwana Lang'at, asante sana kwa swali lako. Bila shaka kama wanahabari, kama chumba cha habari, vile vile kama shirika la habari, hatuwezi kuthibitisha iwapo kiongozi yoyote amehusika na mauaji haya, mapigano au machafuko na uhamisho wa kwa nguvu wa binadamu kutoka sehemu moja au nyingine. Mpaka sasa bila shaka kama tulivyofahamishwa kwamba vyombo vya usalama vinaendelea na uchunguzi na vile vile kutuliza hali. Pengine Bwana Lang'at, itabidi tusubiri tuweze kujua mbivu na mbichi kuhusiana na machafuko yanayoendelea Baringo. Hata hivyo kwa sasa nataka tuende mapumzikoni. Kama inavyofahamika katika machafuko kama haya, mara nyingi serikali huingia katika maeneo haya kuweza kutuliza hali, halafu baadaye ikatumia nguvu na baadaye kuwalazimisha wale walio na silaha hatari na silaha haramu waweze kuzisalimisha ama zichukuliwe kwa nguvu. Inashangaza kwamba zoezi hilo halitekelezwi mara kwa mara. Kwa hivi sasa tunashuhudia kwamba wengi ya wale wanatekeleza uvamizi wanatumia silaha haramu ambazo zingekuwa zilichukuliwa mikononi mwao. Haidhuru, hilo halijatendeka. Kwa hivi sasa nataka nipate suluhu, manake Bwana Mohamed, kama ulivyosema kwamba ni watu wengi wanaoangamia, hasa kina mama na watoto. Suluhu la haraka linahitajika. Kwanza kabisa pengine utueleze suluhu ya kwanza itakuwa ni ipi? Maanake kwa mtazamo wangu ni mambo kadha wa kadha yanayohitajika kufanya. Kwa mtazamo wako, sijui suluhu ya haraka ni ipi? Kusitisha mapigano, kurejesha imani ya wakaazi kwamba warejee makwao, Ndiposa mikutano baina ya wazee na jamii ifuatie baada ya hapo, na hatimaye silaha haramu mikononi mwa wananchi ziweze kuondolewa. Sijui kwa mtazamo wako ipi ianze kwanza kama suluhisho?
Suluhu vile kama shirika ambayo la Msalaba Mwekundu ambayo hatuegemei upande wowote
Bila shaka,
wa kisiasa, mrengo wote wa kisiasa na ama kijamii vile vile, na tunaangalia maslahi ya yoyote ambaye alo athirika kwa janga.
ama hata jamii. Naam.
La kwanza ni kuwalete,
Bwana Mohamed, nafikiri kuzuie kidogo tu, tuna simu kutoka kwa mwanahabari wetu ambaye amekuwa sehemu ya Baringo, alafu nikuruhusu uendelee na mchango wako. Ken Ruto, najua unatupokea kwa njia shwari kabisa. Pengine tueleze kwa sasa hivi hali iko namna gani katika sehemu zilizoathirika huko Baringo? Tuwie radhi, nafikiri simu imekatika. Tafadhali endelea Bwana Mohamed.
nilikuwa nasema ni suluhu ni kwamba watu waletwe pamoja, wayazungumze haya maathari walionayo, sababu zake zilizotokea. Hii mambo ya kusema kwamba ni kitamaduni, sijaona tamaduni ambayo yaruhusu mtu kuuawa bila hatia, kuporwa bila hatia na kadhalika. Na sina shaka wakikaa kuzungumza na haya masala yao, sina shaka watapata na mwongozo na mwelekeo. Sisi letu ni kuchangia na kuwalete pamoja, wakae pamoja na kuangalia na huduma gani ambayo wangepata. Lakini jukumu kubwa ni la kiserikali, na serikali ndio itaangalia mipangilio ambayo yaweza ikatekeleza kuleta amani kule.
Naam. Pengine utupe taswira ya hali ilivyo kwa hivi sasa, maana umezungumzia shule kadha wa kadha kufungwa kwa hivi sasa, kwa watoto ambao wanaokua katika jamii ambao mara kwa mara inajihusisha na uhasama wa aina hii. Je, fikra za wale vijana, fikra za watoto, fikra za kina mama zinakuwa vipi wanapokuwa watu wazima, kwamba uhusiano wao unafika kiwango fulani ambapo mnasema sasa sisi si jamii moja tena, sisi si marafiki tena. Ni fikra gani ambazo watoto wadogo ambao wanaathirika namna hii wanazopata katika jamii zinazozana?
Asante Bwana Nimrod, na nafikiri labda nitagusia tu kwa sababu nimetazama vile watu wanafuatilia hii mjadala na wanaweza kutoa maoni yao. Kwanza kabisa nataka niseme kwamba vile watu hutoa mfano kwamba nyoka akiingia kwa nyumba yako, sio haitasaidia kwanza kuuliza imetokea upande gani, inaelekea upande gani. Ni kwamba yafaa suluhisho la kwanza ni kuona kwamba umeokoa maisha ya watu ili wasije wakaumwa na ule nyoka. So kuna nyoka ameingia katika sehemu ya Baringo, na kuanza kutoa lawama na kusema kwamba ni kiongozi fulani ya serikali imefanya hivi, hajafanya, wakati labda itatusaidia. Tutafute suluhisho. Na vile umesema kuhusu watoto, ni kwamba vile nilisema hapo awali, ni uchungu kuona kwamba watoto hawezi hata kuendelea shule, hawezi kupata vyakula, hawezi kupata hata maji. Ni kwamba hali yao imezidi kudhoofika kabisa. Na shida ni kwamba wamelelewa katika mazingira ambayo wameshuhudia vita mara kwa mara, ila tunasema kwamba na mambo ya kitamaduni, lakini kuna wataalamu wametoa changamoto kwamba wakati tunasema kwamba ni tamaduni, ni kama kwamba tunazidi kusema kwamba ni sawa, ni utamaduni wa watu fulani. Na wasiwasi wetu kama sisi ambao tunahusika na mambo ya amani ni kwamba wanapoendelea kushuhudia mambo ya vita, hata kwenye runinga wanasoma, kwenye magazeti wanasikia, wanashuhudia kila siku, ni kwamba wanakuwa katika hali ya kujua kuona kwamba vita ni kawaida, kwamba kuua ni kawaida.
Vitu vya kawaida,
So ni jukumu letu ni kwamba tuweze kuona vile tunaweza kubadilisha mawazo, na tunazingatia kwamba mambo ya change of heart and mind, mpaka lazima tubadilishe mawazo, tubadilishe na mioyo ya hawa watoto na mama pia. Nafikiri nilishuhudia kwenye runinga mama mmoja, nilisikia mama mmoja akinukuliwa kwenye nini moja akisema kwamba afadhali mimi nikufe na watoto wangu hawana haja kuishi, kwa sababu hata nani atawashughulikia. Kwa hiyo ni kwamba hata wamama wamefikia kiwango ya kwamba wamekata tamaa, na ni mpaka lazima kama mashirika vile tunasema tunapofanya kazi, mimi kwa mtazamo wangu ni kwamba tutahitaji pande zote.
wamekata tamaa.
Tutahitaji wale ambao watashughulikia mambo ya kukomesha vita na kuleta usalama, na haswa ni jukumu la serikali. Na pia tutahitaji wale ambao watajaribu kuzungumza na jamii, kujaribu kuleta kutafuta nafasi ambao wataweza kukaa pamoja wakaweza kuzungumzia.
Na kuna wale ambao watafanya kazi katika nyanja za chini kabisa ili kuleta ile tumaini, ili kujenga hata uhusiano wa uaminifu, kwa sababu vile vile tumesikia ni kwamba labda nikiona mtu nisikie kwamba ametoka jamii fulani ni Mpokot, sidhani kama mtu kutoka Tugen atakuwa na imani kusema kwamba labda tunaweza keti pamoja. Kwa hiyo tunaposema kwamba tulete watu pamoja, mpaka lazima tutafuta nafasi, na nafurahi kusikia kwamba Red Cross inafanya hata nasi pia tumekuwa tukifanya, ni kwamba wacha tujaribu kuzungumza na haya makundi kwanza, tujenge uhusiano. Kama wamekuwa na uhusiano na imani kwamba naweza kutana na fulani, tunaweza kuleta pamoja ili tuweze kutafuta suluhisho la kudumu.
Bwana Kibii, ni wengi waliotoa maoni yao katika mitandao ambao wanawalaumu wanasiasa. Inashangaza kwamba kwa sasa hivi wanasiasa kila mmoja anaegemea jamii yake kama ilivyo desturi ama kibinadamu, japo haitakiwi kuwa hivyo. Na utakuta kwamba hawa wanasiasa wanapotafuta kura wanazunguka katika kila jamii. Kwa mfano, Baringo haiishi Wapokot peke yao, haiishi Watugen peke yao, haiishi wa Ilchamus, ina makabila mengi. Anapopigiwa kura anapigiwa kura na makabila yote hao. Inakuwaje wakati wa vita kiongozi anasahau kwamba wale waliomchagua baadhi yao si wale waliotoka kabila lake peke yake, bali wale ambao pia wanaathirika na watu kutoka jamii yake? Kwa nini mtazamo huo upo na kwa nini wanasiasa wanapuuza swala hilo, ambapo sasa hivi wangekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba jamii zote zinaungana,
Kwa mtazamo wangu naonelea kwamba hilo jambo linatokea kwa sababu ya vile watu wameishi kwa muda, kwa sababu wanasiasa wanatoka jamii fulani fulani, hata wanavyo enda kutafuta kura kweli waonekane kama wanaegemea jamii moja, wanaomba kura kwa kila jamii, lakini inajulikana ya kwamba wakienda kwa strategy meeting yao wanajua ya kwamba pengine hawawezi kupata kura ya kutosha kutoka jamii jingine.
kutafuta kura ama kufanya kampeni?
Huwa hiyo desturi ya kuegemea upande wa jamii yako sio kitu geni, ni kitu imesambaa kwa muda mrefu, kiasi ya kwamba hata wa professionals wakikutana hatuwezi kusema tunaegemea upande moja, na mimi siwezi kusema naegemea upande hii ama upande ile.
Imekuwepo kwa muda mrefu. Naam,
Na mimi nazungumza sasa kwa watu wote wa Bonde la Ufa ambao wanaathirika ama wanakuwa affected na hili janga, kwamba tuwe ni watu wa patriotism, tuweze kuangalia jamii yetu ni wako na usawa ama they have the rights that are equivalent to those of their neighboring communities.
bila shaka. Bwana Kibii, kabla hujaendelea katize kidogo, tuna mmoja Philip, sijui anapiga kutoka sehemu gani. Karibu sana katika mahojiano yetu hapa NTV Sasa, na asikia anapiga kutoka Laikipia. Tueleze swali lako au maoni yako kwa wageni wetu tafadhali.
Habari ya mchana ndugu Nimrod.
Nzuri sana, sijui ya kwako.
Nzuri. Na watangulizi wengine hope habari yao ni nzuri, lakini ningependa kutoa mchango wangu hivi ndugu Nimrod.
Naam.
Nisikitika sana nilipoona katika runinga wa vile watoto sababu ya machafuko ambayo yanaendelea katika Baringo.
Naam.
Nilisikitika sana kuona vile mtoto wamefukuzwa nyumbani, wameenda wamewekwa mahali alafu analala.
Naam.
Viongozi ambao wananchi, ambapo wananchi wa kutoka Baringo ni mmoja kati ya wananchi katika nchi ya Kenya ambao wanalipia ushuru serikali ya kitaifa.
Naam.
Sasa inapofika ya kwamba hata tunaanza kutupiana lawama wakati jambo kama hili limetokea, sijui Gideon Moi amefanya nini, hapa kubwa sana na kupoteza mwelekeo.
Naam.
Jambo ambalo linataka jukumu la serikali ya kitaifa kuhakikisha ya kwamba inapeana ulinzi wa wananchi wote wa Kenya.
Naam. Naam.
Mheshimiwa Gideon Moi ni mmoja kati ya mwananchi ambaye analipia ushuru na yeye anatarajia kupewa huo ulinzi kama mtu yoyote katika Baringo. Kwa hivyo hatutaanza kutupia lawama sijui mtu fulani amefanya nini.
Asante.
Jambo lingine ambalo nataka kulisema ndugu Nimrod na wachanganuzi wengine katika studio ni kwamba ni tabia za watu katika nchi, katika sehemu ambazo wanatoka wafugaji, ya kwamba wanaona bado jamii ile ambayo katika sehemu ya mfugaji bado ni wajinga, wanataka kuwafanya waendelee kuwa wajinga, hawataki kuhakikisha kwamba kuna maendeleo, watoto wapate elimu pia, kesho pia wapate kuwa viongozi kama hao ili waendelee.
Kwa kifupi tu. Kwa kifupi tu. Naam. Naam. Asante. Asante sana Philip, asante sana kwa maoni yako na vile vile kwa mchango wako. Bila shaka ni mengi tu ambayo anazidi kueleza kuhusiana na machafuko yaliyotokea, kuwepo kwa wanasiasa ambao pengine wanatumia njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba baadhi ya wakazi wapiga kura ni watu wasiwe watu wameelimika, ili wa siku zote waweze kuwakandamiza. Lakini ulikuwa unazungumzia kuhusu watu ambao wanashiriki tabaka mbalimbali, wanafanya kazi tofauti kama nyinyi, kuna mawakili, kuna wafanyi biashara ambao vile vile wametoka Baringo. Je, mchango wao umekuwa ni upi katika kuhamasisha jamii kuweza kuishi pamoja? Maanake nafahamu ni wengi na baadaye baadhi yao pia watarudi nyumbani kutaka kuwa viongozi. Je, mshikamano wao ni upi katika kuhakikisha kwamba jamii tofauti zinaishi kwa amani katika eneo la Baringo?
Shukrani kwa hilo swali. Mchango wa professionals imekuwa ni ya checkered.
Naam.
Naweza kusema haijakuwa ni ya uniform approach, mwelekeo thabiti moja.
Ama mwelekeo thabiti
Na ni ile ile mchango tu wa watu kuishi na kujua upande moja tu kuliko upande zote mbili. Ya kwamba jamii zote ziko equal. Lakini tukiwa professionals, nikiwa represent, mimi natoa hakikisho ya kwamba sisi tuko na mchango ya kusaidia wananchi kwa jumla, tuelekee bila kujali wanakotoka ama jamii gani wanakotoka, kwa sababu jamii moja ikiathirika, sisi wote tumeathirika, kwa sababu ng'ombe ya Pokot ikipotea ama kwa sababu ya raids, kutakuwa na revenge missions kutoka au majamii zingine.
bila kujali wanakotoka, jamii waliotoka, bila shaka,
Lakini mchango yangu ni hipi, ya kwamba nafikiria suluhu iko within the Council of Elders of these communities, kwa sababu hao wote wanajua watoto wao ni kina nani, wako na bunduki, ingawa pengine hawawezi kusema ama kukubali ya kwamba wanajua.
ama kuwataja
Hao watoto wote wanatoka sehemu fulani kwa kijiji fulani, wanajulikana ni kina nani, pengine wako na ng'ombe ngapi, ama pengine wameenda malisho wapi. Na nafikiria vile nilivyoanza kusema hapa, kuna peace agreement ambayo imelast kwa miaka mingi, pengine ni 100 sasa. Siwezi kumbuka ni miaka ya siku ngapi, miaka ngapi ilipo wasee wa Tugen na Wakeyo walipoketi pamoja. Lakini nafikiria serikali kuu ifikirie vile itakavyosaidia professionals na village
viongozi wa kijiji.
elders, viongozi vya kijiji kukutana kwa pamoja, kushauriana na ku benchmark na ile peace agreement ambayo imedumu. Walifanya nini ambayo tunaweza kufanya sasa. Jambo la pili, kwa kumalizia, kuna teknoloji ambayo inaitwa Radio Frequency Identification Device, RFID.
Kwa kumalizia tu,
Kwa sababu ya population ya ng'ombe, inaweza kuwa ni ngumu kutekeleza hiyo teknolojia kwa kuweka under the skin of a cow a radio frequency emitting device that can identify, ile inaweza kuonyesha ng'ombe ni ya nani, kwa sababu hiyo ni register ya ng'ombe ambayo inaweza kuwekwa.
ng'ombe, kama ng'ombe ameibwa amekwenda sehemu gani?
Alafu ng'ombe ikiibiwa ama ipotee, inajulikana ng'ombe ya fulani yuko pale. Ikienda kwa soko fulani, inaweza kujulikana hii ni ng'ombe imetoka sehemu fulani.
Bila shaka. Asante sana Bwana Samson Kibii. Kwa kumalizia tu, Bwana Mohamed, ni kwamba bila shaka machafuko hayo yanaonyesha taswira mbaya, hasa wakati huu ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Je, kama shirika mnahofia kwamba machafuko kama haya saa nyingine huenda ni njama za jamii moja kuu kutaka kujionyesha kwamba ndio jamii inataka kutambulika zaidi katika eneo fulani, na ikiwa hilo ndilo suala ambalo linachipuza, je, ushauri wenu utakuwa ni upi katika jamii na vile vile viongozi kuhakikisha kwamba hata tunapokaribia uchaguzi mkuu kutakuwa na usalama?
Kila tukiangalia tukikaribia uchaguzi na huwa kuna hasama sehemu tofauti tofauti, na chanzo weza kuwa ni siasa, chanzo weza kuwa ni na masala ya na resources tukisema. Lakini haya yaliyojiri Kusema la ukweli, huwezi ukahamisha jamii ukawaondoa mahala wameishi miaka na mikaka. La muhimu ni kuzungumza, kuwa na mawafaka na kuelewana vile na rasilimali mwaweza mkagawa na mkashirikiana. Lakini kuja masala kutumia nguvu kutoka huku kusukuma huyu kufanya hilo jambo na halikuwezekana mbeleni na halitokuwa jambo la kulete usawa na kudumu kimaisha. So muhimu ni kwamba watu wakae, wazungumze na waelewane na vile wanaweza kugawa mambo ya rasilimali, mambo ya ukiangalia sehemu hizo sana ni wafugaji. Hali yao ukiyatazama, ukisawazisha na sehemu zingine yako tofauti kabisa. So ni kuangalia vile tunaweza kupanuliwa mambo ya na mabarabara, mambo ya mashule, mambo ya maji, so that at least watu wao wanakaa harmoniously together.
Na kuwe na usawa.
Inakuwa na usawa.
Asante sana Bwana Hezron. Kwa kumalizia tu, hivi sasa jamii inatazama kwamba wale ambao wametekeleza uhasama wengi wao bado wako msituni, wako vichakani, wanaendelea kutekeleza maovu yao, na hata pengine ghasia hizi zikazimwa na kuwe na utulivu. Kuna wengine watakuwa wanadai kwamba bado tuna hofu, manake waliohusika hawajashikwa. Kama viongozi ambao ama kama shirika ambalo limeketi chini na wananchi na kuendesha shughuli za kutafuta amani, idara ambayo unayoisimamia, je, huwa mnawapa imani, kwa kumalizia tu, mnawapa imani wakazi vipi, hasa wakikumbuka kwamba jamii iliyotudhulumu bado vijana wao hawajashikwa, bado silaha zao wanazo mkononi? Itakuwaje leo mwatuambia tuishi nao kwa amani ili hali bado tuna hofu na wao? Mnawapa mtazamo ama ushauri wa aina gani?
Asante sana Nibro, nafikiri ni swala nyeti sana katika mazungumzo ya mambo ya kuleta amani. Ni kwa vile umesema kwamba wale ambao wameathirika wako na kidonda na mpaka lazima waweze kushughulikiwa kwanza ili wakaweze kupata uponyaji, na itakuwa vigumu wao kupata uponyaji kama wanajua kwamba wale ambao wanatekeleza mambo kama bado wako msituni ama wanatembea, sio kwamba wako msituni, kwa sababu watu wanaweza kutambua kwamba ni jamii fulani, ni vijana ambao wanafanya mambo na ni kwamba hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. So kwanza kabisa kama wale ambao tunahusika na amani kujaribu kuwashughulia ili waweze kupata uponyaji na kupata nguvu ili wasije wakakufa moyo na kusema kwamba labda hatuna tumaini. Lakini la pili ni kwamba katika kazi ya amani kujaribu kutafuta chanzo, vile nimesema toka mwanzo, na nafikiri ndugu yangu tena ameweza kuhimiza ni kwamba mpaka tuendelee kuwa na mjadala kama huu wa kuulizana chanzo ya hii shida ama hii mzozo inatokana wapi. Na hii ni mazungumzo ambayo yafaa yafanyike katika viwango tofauti ili tuweze kuguzia hapo. La tatu, kama shirika pia kuna advocacy department, na tunaona kwamba labda sisi kama mashirika ya kutoka ya kupeana msaada kuna yale ambayo tunaweza kufanya, lakini suluhu ya kudumu itatoka kwa wenyeji, wa professionals, wale ambao wanakaa kule sehemu za nyanjani. Na mambo katika advocacy ni kuona kwamba labda wakipewa sauti, wananchi wenyewe wakipewa sauti, wako na uwezo wa kuleta mabadiliko. Wako na uwezo wa kusema kwamba fulani tunajua kwamba ni wewe ndio unahusika. Wako kusema kwamba mtoto kutoka kwa jamii fulani tunajua kwamba anahusika. Hao ni mtoto wangu, mtoto mwenzao, kusema kwamba tunawajua hao wote. Tukiwa kwa sauti moja tuweze kusema kwamba haya ndio yanatuletea shida katika sehemu yetu, tutapata suluhu mpaka tuweke ile pressure.
Naam.
Yes.
Bila shaka naomba tukomee hapo kwa sasa, manake muda umetupa kisogo.